Ukiangalia hii chati wapi tulitoka, ukiona hizi nyekundu zimejaa, mambo yalikuwa mabaya. Tukaja nyekundu zinapungua, lakini bado zipo, mambo yalikuwa mabaya. Leo hii tuna nyekundu moja. Mnaona ujani? Mnaona huu kijani kijani wa mwananchi ulivyotanda? Mambo ndio mazuri. Hapo ndio inaonyesha, ukiona hichi kijani na manjano mambo ndio mazuri. Hii nyekundu ni doa. Kwa hivyo mimi niwapongeze sana kwa kweli. Hata Nzega DC, mbali na kwamba bado mna nyekundu, lakini mmetoka mbali. Mchango wa kwa ajili ya wanafunzi 1000 kwa kila mwanafunzi mlikuwa 400. Leo hii imefika 900 na mmekasoro hela kidogo mfike 1000. Nina imani kota inayokuja upige ua garagaza isishuke chini ya 1000. Lakini pia niwapongeze wale ambao wameendelea kutenga na kupeleka zile fedha. Sawa, wanasema kutenga ni jambo moja, lakini kwenda kuzipeleka ni jambo la pili. Lakini najua tuna changamoto ya mfumo. Inawezekana kweli umetenga, sasa unataka utoe, unapata kikwazo kwenye mfumo. Na hiyo ndio imetuathiri katika halmashauri zetu tatu: Nzega DC, Nzega TC na Sikonge DC. Ndio maana unaona kuna hii manjano hizi tatu hapa. Ni kwamba fedha zilitengwa vizuri, lakini wakati wa kutoa hatukuweza kutoa kiasi chote ambacho tulikitenga. Lakini wapongeze pia, pamoja kwamba kuna njano Nzega TC, lakini nyinyi ndio katika halmashauri ambayo inatenga fedha nyingi kwa kila mwanafunzi kwa ajili ya shule. Hapa naambiwa Nzega TC kwa wakati kiwango threshold ni 1000, nyinyi mmeshafika kutenga 2334. Nawapongeza sana. Tabora Manispaa mmeshafikia 1761, hongereni sana. Kaliua mmeshafika 1755, hongereni sana. Na nyinyi mmetenga zote na mmezitoa zote, hongereni sana. Sikonge nyinyi mlitenga 1593, hongereni, japo hizi hatukuweza kuzipita zote. DC Urambo mmetenga 1338 na Igunga 1118, hongereni sana. Kwa hivyo wote ambao walioturudisha nyuma ndio Nzega DC ambaye ni 974. Tumekosa tu shilingi 30 na shilingi 26. Actually ni shilingi 25.7. Tungeweza kufikia, tusingekuwa na hii red hapa katika hii column yetu hapa. Hii nyekundu ingekuwa hamna. Sasa huu kijani kijani ni mwingi mno, lakini na imani tunaweza tusiwe na njano wala nyekundu kabisa, kwa sababu kama hapa tungeweza kuzilipa zile ambazo tumetenga, hii ingekuwa imeshaondoka. Lakini hapa Uyui kuna kijiji au kuna vijiji ambavyo havikufanya siku ya lishe kama tunavyoelekeza. Sasa Uyui hapa mmetuangusha. Mheshimiwa DC, tafuta hicho kijiji, ni vijiji vingapi na ni kwa nini? Na mwalime barua nani wanaohusika kwamba wasije wakafanya hivyo tena. Hii njano itapotea. Na hii na uhakika tukishakuwa na utaratibu, hata tukiona kwamba kuna tatizo la mfumo, tuwahi kutoa mapema, hii itapotea. Na hii ya DC, Nzega DC, na uhakika hii itapotea. Tutabaki sasa hapa kwenye hii column ambayo ni ya school feeding. Niwapongeze halmashauri zetu zote ambazo tunatoa chakula mashuleni. Tumebakiwa na Nzega DC. Nzega DC, pambaneni watu sasa hivi msimu wa kilimo, waambieni waanze kuweka mpango wa kutoa chakula. Lakini pia na Sikonge. Nyewe wawili mwashike mashati watu wa school feeding iweze ikafanyika.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo kazi ni nzuri. Tunapofanya vizuri wala tusipoteze muda sana. Tufurahi na tushangilie. Lakini tuweke mikakati mizuri. Lakini pia katika hizi siku za vijiji za lishe, hebu tuwe na ubunifu. Tuwafuatilie kule vijijini, lakini pia hata katika ngazi ya wilaya tuwe na shamra shamra. Mimi naona wenzangu katika maeneo mengine wanakuwa kabisa na mashindano ya upishi, watu wanajua hapa kupika vyakula vya kiasili, ikawa ni hamasa kubwa na ikawa ni elimu kubwa. Nadhani tukifanya hivyo tutaweza kusaidia kuhakikisha kwamba masuala ya udumavu, masuala mazima ya utapiamlo tunapungua, na ndio maana hata sasa hivi kwa kweli hali imekuwa nzuri sana kuliko tulipotoka. Lakini swala lingine ni masuala mazima ya ku reward, kuzawadisha au kutoa motisha kwa wanaofanya vizuri. Tuangalie katika wale maafisa lishe wetu wanaofanya vizuri. Tunaenda kwenye siku ya wafanyakazi. Nataka wale waliofanya vizuri tuwaone wakipewa vyeti, tuwaone wakipewa certificates na nini. Ni eneo nyeti sana hili. Na tukiweza kumaintain, kwa sababu kuna mikoa imemaliza, ilishafika green tupu, lakini inakuja kurudi. Sustainability ni muhimu sana. Ukishafikisha kwamba tumepata green tupu, basi ibaki continuously na tuna shida. Na hili ni jambo kubwa.
2022/23 tulikuwa na 66%, lakini kwa nusu mwaka hii ambayo tunaenda nao na huu mwaka wa fedha mpya wa 23/24 tumepanda mpaka 86%. Lakini pia tulikuwa tuna changamoto ya utoaji wa fedha kwa mtoto kwa maana ya shilingi 1000. Mwaka jana tulitoa kwa maana ya mwaka 2022/2023 tulitoa shilingi 802, lakini sasa hizi kwa nusu mwaka hii huu wa Julai Disemba tumetoa 1300. Na hasa ukiangalia kuna halmashauri ambazo zilikuwa hazifanyi vizuri sana kwenye viashiria hivi viwili, hususani Uyui DC walikuwa wanatenga chini ya shilingi 1000, lakini pia kwa nusu mwaka walikuwa wanatoa shilingi 400 tu, lakini kwa sasa 400 mpaka 500, lakini kwa sasa Uyui DC imeweza kutoa karibia shilingi 1023 sawa na shilingi na asilimia 100 na 100. Kwa hiyo wamefanya vizuri katika kiashiria hiki. Hata Nzega DC hawajafanya vizuri sana, lakini ukilinganisha na matokeo yaliyopita bado wamejitahidi, kwa sababu wameweza kuongeza kiwango cha matumizi ya fedha kutoka 42% hadi 56%. Wakurugenzi, kwa sababu ukiangalia kwenye huu mkataba wa lishe viashiria vya fedha vimepewa uzito mkubwa sana, hususan kiashiria cha utoaji wa shilingi 1000 kwa mtoto kina 50%. Hivi viashiria vingine 13 ndio vinagawana hizo 50% 50. Ni kwa wakurugenzi kuweza kutoa fedha zote zilizotengwa kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za lishe. Lakini kitu kingine, maafisa lishe pamoja na sekta mtambuka kuweza kutekeleza, kwa sababu utoaji wa fedha ni sawa, lakini sasa zile fedha zinatakiwa zimfikie mlengo, kwa maana ya zitekeleze zile shughuli ambazo zinamfikia mtoto chini ya miaka 5, kijana balehe na wamama wajawazito pamoja na wanaonyonyesha na jamii nzima kwa ujumla. Lakini kitu kingine ni kwamba halmashauri pia ziweze kutanua wigo wa kuanzisha hivi viwanda. Tuna viwanda lakini vinavyofanya urutubishaji wa vyakula, lakini bado hatuko vizuri sana. Kwa hiyo vianzishe viwanda kwa sababu ya kupunguza swala zima la udumavu. Vile vile shule zetu ziweze kutumia unga huu, kwa sababu unga huu kwa sasa ulioongezwa virutubishi vya folic acid, zinki pamoja na madini chuma unapatikana katika mkoa wetu wa Tabora.